Shukuru wote kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Neema ya Mungu ikaweze kutosha uwezo wa kushinda adui. Wale mliona kwa status zetu, hiyo ndio kichwa cha ibada. Tulikuwa tunazungumzia asubuhi, nataka niguze maandiko pale Wakorintho wa kwanza chapter 1. Kuna maandiko nilikuwa na guzia tu asubuhi asubuhi, na tutaanzia hapo, tutaruka tukuje tuendelee hapo na verses 27 tuone vile Mungu anasema, maana aidha kuna wale wameingia saa hii. Nataka tuguzie maandiko kidogo tuone vile maandiko iko inasema nini. Wakorintho wa kwanza chapter 1 verse 27 hapo nizungumzie tu kidogo hapo tukipita pita. Hujafika, twende.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vitu vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Bwana. 30.
Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi.
Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na haone fahari juu ya Bwana. Unaona hapo verse 21, hiyo ndio ilikuwa inaguza sana.
Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Kwa sababu Yahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima, bali sisi tunahubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi, bali kwa waitwao Wayahudi na Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu ya upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi. Wale mkono watoto, msiruhusu watoto wapite pite kwa kamera hapo chini. Bali kwa hao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Verse 25. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ukiangalia sasa, asubuhi nilikuwa nimechemka kwa sababu hilo neno. Kwa mtu ambaye anadharauliwa, kwa mtu ambaye ako chini, kwa mtu ambaye hajielewi, kwa mtu ambaye anaona ati amekata tamaa, kwa mtu ambaye ametusiwa. Na nikasema hii safari ya maisha ufanikiwe lazima ikakuwa na mambo mingi. Lazima hii safari upitie mambo ambayo ni mazito, lazima utungiwe majina ya kila aina. Maana una expect utafikia hiyo destiny aje basi usipopitia mambo ambayo yameandikwa hapa. Mungu alichagua zile vitu ambavyo vinadharauliwa. Mtu ambaye anadharauliwa katika jamii, huyo ndiye mtu janga anakuja kuinuliwa. Huyo ndiye mtu ambaye anakuja kufanikiwa. Mtu ambaye anaonekana hafai, mtu ambaye anaonekana hajiwezi. Mimi nakwambia usiwahi dharau mtu kwa sababu kumuona vile ako. Maana hujui zile nyota ziko ndani ya mtu ni nini. Anahitaji tu support kidogo. Zile vitu vinadharauliwa. Hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Bwana. Na nikakwambia kwamba wache hiyo masomo yako tuongezee hekima ya Bwana ndio ufaulu. Wache hiyo akili uko nayo basi itawaliwe na nguvu za Mungu ili uweze kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Kujaneni mapema tumsikie Bible study. Inakuanga nzuri. Matthew chapter 10 verse 28. Tuingie kwa ibada yetu. Ability to defeat the enemy.
Msiwaogope wauao mwili,
Msiogope wauao mwili,
wasiweze kuiua na roho.
wasiweze kuiua na roho.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho. Leo unapewa mamlaka ya kushinda adui. Leo tunafanana leo. Unapewa mamlaka ya kujisimamia na kujishindia kwa biashara yako. We ni chonjo, kwa familia yako uko sawa. Upewe mamlaka ya kujisimamia. Vile wengine wanaenda kutafuta mamlaka, nataka nikuombee wokovu wako leo, uache kudharauliwa na waache kuwa oyeoye, upewe mamlaka ya kujisimamia leo. Maana Itakuwa ni aibu sana ya kwamba kila siku ni wewe tu unapigwa, zikuja zinaingia. Wacha leo Bwana akupatie mamlaka ujisimamie mwenyewe. Upate uwezo wa kushinda, upate uwezo wa kujipigania, utoke hapa na nguvu na uwezo. Unaweza ukapigania pesa na ukazipata. Unaweza ukapigania kazi na ukaipata. Unaweza ukapigana wachawi na waganga na ukawashinda. Sema amen. Wangapi wako ready jameni? Leo ni kubatizwa na power. Leo ni kuinua mikono, yani yendo yumanya kundutezi itakuangukia pa. Leo yani kitu tokea mahali hujui. Leo ni kujazwa nguvu na uwezo, maana najua wengi mta travel, si ni kweli? Najua wengi sasa mnaanza kupanga panga kikwamba kwa sitae wata. Mko huko tu mnaangalia watoto hapa, watoto wanajua hawajui Christmas, wanajua Christmas ni kuvaa nguo. Wanajua Christmas ni kula mkate. Si ni kweli? Sasa hawa hawajui hivyo. Sisi tukiwa na tuji tuko sawa, tutajifunga kinyasi na tuende zetu. Lakini hawa majamaa wengine hawa, we. Inasema nini Victor? Msiogope wale wauao mwili
Wasiweze kuiua na roho.
wasiweze kuiua na roho.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho
Ongopeni yule anaweza kuangamiza mwili na roho. Huyo ni Mungu sasa. Tuendelee.
pia katika jehanamu.
Pia katika jehanamu. Yaani msiogope sasa wale wenye kutoa matamshi ya kudhihaki. Msiogope wale wenye kuapa kwa miungu mingine, na msiogope habari ambazo mliweza kusikia. Tafadhalini muogopeni yule ambaye anaweza kuwa mwili na roho. Na huyo ndio Yesu Kristo, na huyo ndiye Mungu ambaye ni wa mbinguni. Na tukasoma mahali pengine, wewe unani hapo Isaya, wewe unani ukaogopa usiku na mchana mwanadamu atakayefanywa kama maua. Isaiah chapter 31 verse 3 to 4. Isaiah chapter 31 verse 3 to 4 inasema nini? Kuna watu leo watabarikiwa leo. Kuna watu leo watapata roho.
Basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu.
Wamisri ni wanadamu, kama vile dada yangu aliniambia, huyo ni daktari alisema, wala si Mungu. Mungu akubariki haki. Inasema nini?
Basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu,
Wamisri ni wanadamu wala si Mungu. Sikia hapa.
na farasi zao ni nyama wala si roho,
Na farasi zao ni nyama wala si nini?
si roho.
Si roho.
Na Bwana atakaponyosha mkono wake,
Wacha kulala. Na Bwana atafanya nini?
atakaponyosha mkono wake,
Wacha kulala.
yeye asaidiaye atajikwaa,
Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asaidia atafanya nini?
atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka,
Atajikwaa. Na yeye asaidiwa ataanguka.
nao wote pamoja watakoma.
Nao wote kabisa watakoma. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, wacha hiyo madharau iishe leo. Wacha hiyo kudharauliwa yote ambao unadharauliwa iishe leo. Wacha leo uonekane mtu mwingine ambao ni wa tofauti. Wacha leo Bwana change hata uso wako, uapie kama mtu mwingine. Na nasema ya kwamba mambo ya rohoni ndio ina control mambo ambayo ni ya mwilini. Hizo biashara zitacontrol wakati roho utakuwa strong. Haya makazi ambayo unaita na hizo tenders, wakati roho atakuwa juu yako na mafuta haya na nguvu hizi, zile nguvu ambazo zilikamatanga nguvu mambo yako zitakuwa zikiyeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Naongea habari za roho na nitakusomea vile Sauli alikutana na Mungu na akapata nguvu, ili utoe katika wokovu wa empty, wokovu ambao una kitu, upate nguvu za kujisimamia. Wangapi wako na hiyo jameni? Yaani wakati wanaenda kutafuta wachawi na waganga wakuje kuroga biashara yako, wanapatiwa ripoti kule, wanaambiwa wachana na hiyo dada, wanapatiwa ripoti kule, wachana na hiyo sister, wachana na hiyo familia, wachana na huyo mtu, huyo mtu mimi nashindwa na yeye, heri utafute mahali pengine uende. Hizo ndio nguvu naongelelea za Yesu Kristo, ya kwamba ujisimamie, ukuwe na mafuta na uwezo, ukuwe ya kwamba wewe ndo utaoneka. Yaani uko sawa kabisa. Naongelea hiyo ya kwamba watume wakora wakuje kuiba kwako, wakifika pale wanachanganyikiwa. Vile wachawi na waganga wamejiami na mairizi. Nataka leo nikufunge silaha za Yesu Kristo, nikufunge mamlaka ya Yesu Kristo. Vile wanabeba mairizi na naamini irizi zao, wacha leo nikufunge nguvu, nikufungie mafuta, nikufungie power ya kwamba hutawezekana, yaani utakuwa unanguzika, Ile pastor ako wapi? Na kuambia ni nguvu umekosa. Wacha leo upate nguvu leo. Wacha leo upate mamlaka leo. Wacha upate nguvu za kucontrol maisha yako. Upate nguvu za kucontrol pesa zako. Upate nguvu za kucontrol biashara zako kwa jina la Yesu Kristo. Piga shangwe na nderemo. Hey! Kwani hatuwezi fanana na wewe? Ni nini wewe? Kwani uko aje? Na wadada ndio wanakuanga wiki saa zingine sana kabisa. Oye ndo kula yo meko kima kudu we balogathi. Aki. Jiandae leo. Kama uko ready leo, utatoka hapa na kitu kiteteleka. Alishuka asubuhi tukiomba. Ako ndani ya nyumba sasa. Naelewa? Upate mamlaka na uwezo sister. Na uelewe mambo ya spiritual ndio ina control mambo mengine ambao mnaona. Lazima ukue sawa ndani ndio hizi vitu zikuje. Lazima ukue sawa hizi pesa ndio zikuje. Lazima ukue sawa ndio wateja. Maana hata biashara zinafanywa na mambo ya kiroho. Biashara zinashughulikiwa na mambo ya kiroho. Naelewa chenye naongea? Yeah? Nakwambia hivi, yeah? Hata watu kuishi wanashughulikia mambo ya kiroho. Na hiyo kiroho wanashughulikia upande wa kuzimu wa shetani. Sasa na sisi tuko na jina kubwa na tuko na Yesu Kristo. Mimi nakwambia lazima ubadilike leo kwa jina la Yesu. Hata kuna verse nimepewa hapa, First Samuel chapter 10 hapo. Wacha tuangalie hapo nikwambie ni wapi tutasoma. Oh. Nasikia siko sawa. Siko sawa maana hii kukongokongwa hivi tushi nataka tutoke kwa hiyo class. Nataka tutoke hii standard sasa. Nataka tutoke hapo. Tutoke hapo. Nataka tuamke hapo. Kwa nini ikitume kunguze ugali kuna Yesu Kristo? Nataka tutoke hapo, ubatizo na moto Roho Mtakatifu leo. Sema amen. Walishika mtu akarusha. Unajua naongea habari za Yesu mwana wa Daudi, naongea habari za Yesu wa Nazareti, ya kwamba nakwambia hizo nguvu nataka ziwe ndani yako. Yeah? Huwezi kaa empty ukiwa na Jesus. Katika ulimwengu huu unahitaji kuwa na nguvu za Mungu ili uweze kushinda hiyo kazi, ili uweze kupata hiyo job. Maana wao wako kinyume na kazi, wako kinyume na biashara, wako kinyume na usipate amani, wako kinyume ukange ukiwa mgonjwa. Nataka ujiwekee ulinzi wa kutosha. Vile shetani alienda akauliza Mungu, wewe unaonaje? Umemwekea mtumishi wako Ayubu mzingira, hata siwezi shika mali yake. Hapo ndio nataka tufikanishe na injili na wokovu. Sema amen. Hapo Samuel inasema nini? Ngoja tuende hapo. Ambia mwenzako kumewaka moto. Verse inasema, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake, akambusu akisema, je, Bwana akutie mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki. Verse 5, soma.
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu.
Nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Verse 7.
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia,
Ishara hizi ukiziona, enda uanze kujenga. Enda ununue plan, weki nitajenga hii. Ishara hii zikitukia sasa, badilisha akili yako, anza kufikiria mambo mengine ambayo ni makubwa. Twende.
fanya kama uonavyo vema,
Fanya kama uonavyo,
kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
kwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe. Bartimayo walikutana na Yesu Kristo wakiwa katika upofu, upofu wao ukaondoka. Petero alikutana na Yesu Kristo, basi walikuwa ni wavuvi wafanyabiashara, na maisha yalibadilikia pale. Nataka uelewe utajiri ni roho na umasikini ni roho. Bwana asifiwe sana. Na shetani anaweza kukubebesha umasikini ambao si wako, maana anajua uko empty, una nguvu za zote. Anaweza kukubebesha madeni ambayo si yako. Anaweza kukubebesha magonjwa ambayo si yako. Anaweza kukuwekea mafikira ambayo iko angi yako.
Bwana asifiwe sana. Anaweza kukujazia ma stress ambayo si yako. Ama vile ingine sema hapa, mwanze kujichukia. Unakaa na unajichukia mwenyewe. Na unajikasirikia mwenyewe. Na hujakosoa na mtu. Wewe utakaanga kujikasirikia, utakaa kujichukia na utakaanga hivyo ya huzuni. Hiyo ni makosa ya shetani ambaye anabebeshanga mtu. Bwana asifiwe sana. Nataka utafute kamwanya kakupenya pale, tukienda kuvuka mwaka na kuandaa siku ya Pentekote. Inaweza kuwa ni leo kwako. Hizo nguvu ukikubali zikuangukie. Akiwe mtu kakina biashara ni yako. Hakuna mtu kwa biashara yako. Hakuna mtu ambaye ashaikuwekea riski kwa mlango yako. Mimi nakwambia ukweli, hakuna kitu ambacho kitakunguza hivi. Utaona mambo yako inaanza kwenda vizuri. Maana hizo nguvu zikikaa ndani yako, pia zile pesa zako zitakuwa kama huyu mtu. Zile mavazi unavaa zitakuwa kama huyu mtu. Chochote ambacho unashika basi zitakuwa hivi. Maana upande mwingine unajifungia mairizi, wanafunga kila mahali, wamejiami na silaha zao za kila aina. Lakini angalia Mkristo pale, yeye ndiye anakuanga wa kuangushwa. Mimi nasikia hasira, maana yeye ndiye anakuanga wa kuangushwa. Ukitumua tu kukohoa tu inaingianga bila sababu, ukitumua kuma na kitu inaingia, ukiweka biashara kanafungika, ukifanya hii inaishanga hivyo. Tuyotwa about. Nataka fire ifanye kazi kwako leo kwa jina la Yesu Kristo. Nataka moto ifanye kazi leo kwa jina la Yesu Kristo, ili ukaweze kuponyoka ukiwa mtu mwingine, ukaponyoka ukiwa na power na nguvu. Wewe huwezi iga mfano wa pasta wako kwa nini? Huwezi kaa kama mimi aje? Bible inasema kondoo husikia mchungaji wao. Naye mchungaji wao huita kwa majina. Tunafaa ukue kama mimi fire. Kwa nini hiyo pepo ikuje kuingie? Kwa nini kairisi kadogo maima ng'ombe, yani moyo? Yani imewekwa mairisi kwa biashara yako na biashara wateja wanaisha, na umekanyanga hivi unasema nitakanyanga simba na nyoka. Zaburi 91 ya kwamba uko na nguvu na uwezo. Kwa nini wewe usijikatae na waamue hapo na utoke hapo ukiwa na ujasiri mwingine? Mimi naongea habari za Roho Mtakatifu mwenye uweza. Ujisimamie upate nguvu za kusimamia kama mwanadamu. Sema amen. Basi ishara hizi zikitokea, fanya uonavyo. Ukitoka hapa utabadilishwa akili yako. Mimi sitaki kuongea na mapepo. Leo naongea habari za Roho Mtakatifu. Sitaki mambo either mapepo baadaye, lakini ibada hii ndio naikuruhusu hata nyumbani. Nataka ujiandae. Utainua mikono, utaachilia moto, na wale watanguzwa, na wale watapewa hizo nguvu. Wengine nitawekelea mikono yangu juu yako. Tutaunganisha mikono hivi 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 nikienda kipita pita. Utasikia ni kama shock. Utasikia ni kama nguvu zingine ambazo za kawaida. Hizo ndio nguvu za Mungu. Hiyo ndio power ya Yesu Kristo. Oh, si fanyia mtu mkono hivi akakata hiyo mkono. Hii mikono ndio inapata pesa. Hii mikono ndio inafanya kazi. Hii ni mikono ndio kila kitu. Kata mikono leo umesumbuliwa kusaidiwa. Mikono ndio imebeba kila kitu. Acts chapter 4 verse 12 to 13. Matendo ya Mitume chapter 4 verse 12 13. Soma hapo haraka haraka.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu
Hakuna jina lingine ambalo lilipewa wanadamu.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Tunaokolewa kwa jina la Yesu Kristo, na hakuna jina lingine ambalo linaweza kuokoa Brian. Jina la Yesu Kristo ndio pekee. Jina la Yesu ndio ina mamlaka na uwezo. Wajana wale wanaenda kutafuta majina zingine za waganga sijui nini. Nataka nikuelezee nguvu na mamlaka ambayo iko katika jina la Yesu Kristo. Na ujifundishe kulitumia. Unajua kuna kuruhusiwa kutumia. Wataka Bwana akuruhusu leo utumie jina lake. Mundu nuitikilazwa kutumia sito hii, na kama hujaruhusiwa kuitumia ni ngumu sana kuitumia. Ukubaliwe kutumia jina hili ili likusaidie. Ulidueni Bwana akakuitikilie kutumia sito yeno. Bwana akukubalie kutumianga jina la nani? La Yesu Kristo. Peris, ukitumia jina la Yesu Kristo mabaya zinatoroka zinaenda. Yaani liwekwe katika mdomo wako hilo jina ya kwamba unalitumia na ukuwe na authority ya kwamba hata mtu akikutamkia na wewe unambadilishia hapo kwa hapo. Kisirani ikinuka kule kazini, wewe unaisikiza, unajifungia kwa washroom, unaitamkia inaenda kwa jina la Yesu. Sema amen.
Biashara unajifungia hapo ndani kidogo na unasema kwa jina la Yesu Kristo, kila roho zimekamata wateja wangu, nimezikamata zote, kutajaa mpaka ushangae. Kisirani uliachana nayo jana, unapoenda sasa kesho kazini unapata imetulia. Naongea mamlaka na uwezo. Ukienda nyumbani usianze kuongopa tushushu ushago, usianze kuongopa tikasuka yako kawesema welika nyumba mwenu ayukule wikata nyumba we mundu ukite, unaongopa nini? Na umetoka kanisa la fire, umetoka mahali kuna pasa ni wa fire, kwa nini uongope huyo mtu? Enda umsalimie, kutana, enda mpe mkono. Hapo ndipo utajionea yale hujaiona, hapo ndipo atachanganyikiwa, hapo ndipo ataanza kujivua nguo, hapo ndipo ataanza kuropoka yale alitendea mama yako, na kuambia utashangaa Yesu akikutendea. Hey, piga shangwe jameni. Jina la Yesu. Nitalisifu jina la Yesu. Mwimbaji akaimba hivyo. Wala hapana wokovu. Endelea. 13.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Walipoona ujasiri, yani utatoka hapa na ujasiri ambao mwingine hajaiona. Utatoka hapa na ujasiri wa maisha. Ujasiri wakati unaye jina la Yesu Kristo, unakuwa na ujasiri wa kuishi Nairobi. Unakuwa na ujasiri wa kusema naweza nikatoboa. Unakuwa na ujasiri wa kuishi bila kuogopa chochote Bwana tushi. Yaani ujasiri kwa jina la Yesu Kristo, yani uko sawa, uko umeme, uko sawa kabisa. Yani ndukula yako laki kangokela. Yani huo ndio ujasiri utakuwa nayo wakati unakwazika, una ujasiri, wakati unafukuzwa una ujasiri, wakati mambo inaomana wewe ujasiri wako waishange, unakaa ni kama kisima ambacho yaani haikaukangi maji. Ujasiri wako unakuwa tu uko sawa, umebalance pale, yaani ya kwamba hata chochote kikikuja wewe uko sawa tu na maisha, uko sawa na kila kitu, maana kuna mtu ako ndani yako ana drive huo mwili wako, ana control huo mwili wako. Sema amen. Wacheni kutaka kuokanga na Yesu mnamwekanga hapa kando. Wewe kaa na yeye vizuri. Sema amen. Hakuna vile mafuta iliingiana na maji. Inakaanga imegawanyika hivi. Maji inaenda chini, mafuta inakuja juu. Haleluya. Wangapi mnataka nguvu za Mungu jameni? Nguvu za ni watu yumo mo. Kama lo linyoka tulele kwa muzika ya mekele nduna nyoko tunye ba wabinie byo. Imagine. Na kana nwanga tu dawa za shilingi 200. Kana kuhangaisha kabisa kekwe kia nguku mutwe. Ama unawekewa roho nyingine ya machura ambao huelewi. Na nika kitu kadogo toka na kusumbua. Kwani wewe hujatambua ule ambao unaabudu? Kwani wewe hujatambua unaishingi na nani? Wewe hujatambua unaendanga. Wale wengine wanajuanga kile wanaabudu. Wakienda pale wako serious na wanajua kitu wanaabudu tutawini mtu. Na wana sacrifice zote, wako serious na wanaelewa vitu zote zile wanafanya. Lakini nataka turudi kwa upande wa Kristo. Kwa nini? Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Yaani nyinyi ndio waoga. Nyinyi ndio sasa watu ambao ni waoga na wenye kudoubt kabisa. Bwana asifiwe sana. Haya macho yako itabadilika ikuwe kama moto. Hiyo mikono yako itabadilika ikuwe inawaka moto. Nakwambia nyumba yako itawaka moto. Na hakuna pepo. Wataenda Msambweni, waende kule wataenda. Lakini watapata nyumba yako iko fire, nyumba imebadilika. Huyu mtu alienda wapi? Wangapi wako ready? Mimi niko ready. Nataka hata mimi niongezewe time 7. Nipita hapo nilipo. 2 Corinthians chapter 2 verse 16. Turudia, walipoona ujasiri wa nani?
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Wakajua ni watu wa class 2 ama class 1 ama nursery ama hawakuingia shule. Twende.
wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wasio na maarifa. Basi wakatambua kwamba wewe unajidharau kwa nini wewe? Hata kama hukupata masomo, si uko na Yesu, nini nyingine utaweza hiyo? Si kuna watu wako na masomo na wana Yesu wanahangaika. Si ni kweli? Wewe si upate Yesu. Mimi nilikwambia graduation yangu ilifanywa mbinguni kama sijui. Na cheti nikapewa na huko na nikaendelea na maisha. Yaani nilishughulikiwa kama sijui. Wewe si uko na Yesu tu, nini nyingine zaidi ya hiyo? Nini nyingine unataka?
Njooni kwangu wenye kusumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yeah? Siwachi Yesu leo akupumzishe. Wachana na mambo ya stress. Wachana na mambo ya ati tunakaa unajimakia, ati ulisikia mtu alikwambia hivi, ati ulisengenywa, si uliambiwa nini? Na kutaka nikuelezee kule tunaenda mahali kuna utukufu mkubwa, tunaenda mahali kuna mali nyingi, lakini kabla tufike hapo lazima utagwarwa kidogo. Hiyo makwazo, hayo mambo ya kuitwa majina ndio inakuandalia kufikia destiny yako. Bwana bado mtu amekuja hapa ati nimekwazika, ati nimesengenywa, usisengenywe. Ati sasa nasikia nime lose hope. Ume lose hope juu ya mjirani amekusengenya. Ati nime lose hope juu nimesengenywa, sijui niliona wamekaa vikao, sijui hao watu wananipangia nini, unatetemeka, pasa niombee watu wasinishinde. Leo nataka nikung'oe hapo, ujisimamie, ukuwe na power. Unachungulia ndio wale. Unaweka kidole mafuta unanyosha. Within dakika 2 angalia watakosana. Utapelekwa kotini, ukifika kotini jaji mkue marafiki. Watakubeba wakupeleke mahali wakushtaki kwa wazee wa baraza. Vile Biblia inasema. Wale wazee wa kusupport. Yes. Watapigana wewe na watakushinda. Bana, mmedhihakiwa sana nyinyi hapa. Mmedhihakiwa kabisa yani. Kuna watu sasa hivi wanakaanga na matamshi walisikianga miaka imepita 3. Unakaanga na matamshi ambao uliambiwanga miaka iko nyuma. Bible imesema kwamba hekima ya dunia ni upumbavu. Watu ambao uliongea miaka unakaanga hapo tu. Wewe uko hapo tu ukisikiza. Hizo zinaongea kwa masikio yako. Yaani huna kitu ya kufanya. Usipopigwa vita utatoboa aje? Utajuaje kama Mungu anakuja kukubariki? Jacinta, hizo vita ndio baraka zetu. Hizo vita ndio zitakuandalia biashara kubwa. Hizo vita zitakuandalia gari. Hizo vita zitakuandalia nyumba yako. Zitakuandalia kazi hizo vita. Na wacha ziendelee kabisa. Yeah. Vyama zako, yeah. Wakorintho wa pili 2:16. Alafu tuende sasa hapo chini nikuonyeshe tu tutafanya sasa. Leo tunabatizwa na Roho Mtakatifu.
Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa maana sisi kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu, twanena katika Kristo.
Hesabu 11:24. Numbers chapter 11 verse 24 25. Soma hapo Numbers. Ndio tumalize na Samuel. Tufanye kazi sasa. Nataka nikuwe na muda na wakati mzuri na wewe. Nikushughulikie. Yaani nikushughulikie leo, nikupatie roho. Sema roho. Yaani nataka rushi ngunenge bebe omunde. Ngutabikie kila niite. Kama nilikula waru, utakula waru. Kama nilikula pilau, nitakutapikia pilau. Sema amen. Ndege utapikianga ndege vifaranga kile imekula. Ikienda inakula mtama, inakujanga inawatapikia vifaranga mtama. Sasa leo nataka nikutapikie upate power, upate nguvu, upate mamlaka, upate uwezo kubomoa. Ukisoma hapo Jeremiah 1:5 naambiwa nimekupatia, nimeweka neno langu kinywani mwako. Nimekupatia uwezo wa kubomoa na kujenga. Kile ambacho utajenga siku ya leo hakuna atakayebomoa. Yeah? Kile ambacho Bwana atakupatia leo hakuna atakayetoa. Yeah? Chochote Mungu atakupea na kuambia hivi. Haki, kuna mtu ataitwa. Bado naona hizo baraka. Hesabu Numbers 11:24-25.
Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana.
Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana. Yaani Musa akatoka akaambia watu maneno ya Bwana. Tuelewane hapa. Musa akatoka.